Patashika zilikuwa ni nyingi.
Hatimaye lakini umekuwa salama.
Unakumbuka msemaji wetu alisema kuna big match, big derby nje ya uwanja, ndio iliyokuwa imetokea huko.
kwamba Umerudi kukiwa kuna maneno mengi sana Dar es Salaam. Unayasikia lakini?
Of course, na nimesikia na nimeona kwenye mitandao na wengine wanajitapa. Wanasema wao wamewini. Kwamba wengine wanasema tumewadhulumu. Mimi niseme tu kwa lugha ya mpira kiungwana, nawapongeza Simba kwa mchezo wao mzuri jana. Wameonyesha upinzani bora na sikutegemea kwamba jana Simba angeweza kuwa kama ni giant mbele ya Yanga, kwa sababu mara sita mfululizo imeonekana tukiwa tukicheza na Simba, Yanga anaonekana giant, Simba anakuwa underdog. Lakini kwa mchezo wa jana dakika 90 zimetamatika tukiwa tunaonekana Yanga ni underdog mbele ya Simba. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa lugha ya kimpira kizalendo, naipongeza, imeonyesha big improvement. Na siku zote tunasema tukitaka kujua ubora wa Simba mpaka cheze na Yanga. Lakini kwa jana ame prove kila kitu ambacho tulikuwa tunakisema na yeye kujisifu kwamba dirisha dogo amefanya usajili, maybe tunaweza kusema is good. Is good. Is good, ameshow kitu ambacho sikuweza kufikiria kama Simba anaweza kufanya kitu.
Umezungumza vizuri. Unakiri kwamba Simba kweli wamedhulumiwa? Wewe kama ukiwa Uchebe Yanga jana umeitazama mechi pale, unakiri?
Yes, kwa dakika 90 za kimpira.
Simba wamedhulumiwa?
No. Ukisema wamedhulumiwa inakuwa si kweli, kwa sababu yale ni makosa ya kibinadamu na mwamuzi ni binadamu kama mimi. Na wenzetu walioendelea kuna video assistant referee. Kwa maana yanapotokea marumbano ya namna ile aweza kaje aende kwenye video assistant referee, kwenye VAR ajiweze kujiridhisha kwamba je, hiki kweli au si kweli. Lakini kwa kuwa sisi hiyo teknolojia bado hatuwezi kumlaumu moja kwa moja, ni makosa ya kibinadamu. Kwa mfano, tukio la kwanza ambalo lilikuwa limetokea ni upande wa Prince Dube Mpumelelo. Prince Dube Mpumelelo aliambiwa offside, ambao kila mtu hata kwenye video kwa maana ambayo tumepata faida ya kufanya marejeo ya ile picha, tunaona kabisa nakataa. Ambayo alinyimwa ni clear chance ambayo yeye tungekuwa tunamlaumu labda angekosa. Angekosa tungesema yes, Yanga alicheza, Prince Dube Mpumelelo alishindwa kufanya maamuzi. Lakini je, option ya pili tunasemaga mchezaji yeyote au mshambuliaji yeyote akiwa kwenye lango la mpinzani, yeye tunasema one by against one, ni nadra sana kukosa kwa striker mkubwa kama yule. So ni vitu ambavyo unakuja kuangalia ni makosa ya mwamuzi. Sisi Yanga hatujalalamikia. Lakini pia wao wanadai goli. Ukiangalia na yeye pia kwa movement ilivyokuwa ni sahihi. Lakini pia mimi nachohisi waamuzi jana walikuwa kwenye pressure kubwa sana. Hii dabi waamuzi jana walikuwa kwenye pressure Kubwa sana kwa sababu kiongozi mkubwa wa michezo alishatoa nini?
kubwa sana. Kauli.
Tuseme kauli ambayo ya vitisho. Mimi nasema ya vitisho.
Ni kama aliwatisha hivi.
Sio kirafiki. Yes, aliwatisha kwamba yeyote atakayeharibu atashtakiwa na kufungwa, sio?
Sahihi.
Sasa sijajua ni sheria ipi ambayo imeongezeka kwenye mchezo ambayo inapelekea mwamuzi akifanya mabaya ashtakiwe na kufungwa.
Sahihi.
Sijajua ni kanuni ipi, ni sheria ipi. Lakini yeye ndio mwenye mamlaka na mpira huu. Kama unafika sehemu unatoa vitisho vya namna ile, sidhani kama unatengeneza tension kwa waamuzi. Ndio maana waamuzi hata jana kama walifanya makosa, uwezekana pia pressure kama ile ilikuwa inapelekea kufanya maamuzi hata pasipo stahili. Kwa hiyo mimi niseme tu yote kwa yote, dakika 90 zimetamatika. Aliyekuwa anastahili angestahili jana, lakini kwa kuwa wote tulikuwa tunastahili kupata alama moja moja, tumepata. Lakini Nasoro Mwichui, mimi niseme tu wana Simba wawe wazalendo. Wana Simba wawe Wazalendo.
wazalendo.
Ilitakiwa wamuombe Nasoro Mwichui aweke namba ya lipa, wamuingizie mwamala. Ndio mwamuzi wa kwanza kuwasaidia Simba kupata sare dhidi ya Yanga.
So ubora wao ndio umesadifu ama Mwichui ndio sababu ya Simba kupata sare?
Refa pia.
Refa amehusikaje hapo?
Umenielewa? Ngoja kwanza. Kwa maana gani? Ni refa ambaye anatakiwa ameingia kwenye rekodi. Katika mechi 7, Simba mechi ya 7 anapata sare dhidi ya Yanga. Uone anastahili kwa wana Simba. Uone kama anaingia kwenye rekodi ya kwamba amewarudisha kwenye morali ya kimchezo. Kwa hiyo inatakiwa pewe tuzo kutoka kwa mashabiki wa timu.
Simba Wamshukuru.
Wamshukuru.
Umenielewa? Je, angekuwa ni mwamuzi anayesema kwamba mimi naamua kung'ata. Umenielewa? Kang'ata, kakaza kweli kweli.
Kweli kweli.
Uwezekana leo tungezungumza mengine.
Tunasema jana mlikuwa unga unga nyinyi.
Ndio maana nasema nafasi aliyoipata Prince Dube, simetoka kueleza.
Au
Wao ilikuwa mwishoni mwishoni, au umesahau?
Ni kweli?
Ngoja kwanza. Tunakubaliana wote, tuliona mpira. Sisi tulitangulia. Unajua tungetangulia nani angetoka kwenye mchezo?
Ni wekundu wa Msimbazi.
Tunakubaliana. Kwa hiyo ni kitu ambacho Nasoro Mwichuya akaamua kuwasaidia kwa namna nyingine ya kipekee. Mimi binafsi Uchebe Yanga sipo kumlaumu wala kumkosoa, nasemea kwenye haki. Umenielewa? Ila kiushabiki wa ndani tunasema Nasoro Mwichuya ilitakiwa Simba leo wamtengenezee tuzo.
Unasema mmeingia hadi kwenye
Mara ya mwisho tulifanya mahojiano na ukazungumza na waandishi, tulikuwa hapa. Endapo kama Simba Sports Club watapata sare katika dabi ya Kariakoo rasmi, utatupa waandishi wote 10,000 10,000. Sasa tunataka tunakukumbusha hii ni miongoni mwa kauli ambayo ulizungumza.
Kwa maana watu walikuwa wanakusubiria hapa.
Okay, Sasa subirini. Subiri.
Ulizungumza lakini.
Nilizungumza lakini niliongezea kwamba tulia, ndio, subiri.
Kuna neno lakini.
Hiyo niko clear, yani niko makini. Umenielewa? Yaani 10,000 kwangu uandishi kuokota ilikuwa ni simple. Umenielewa? Niliwaambia hivi, mpira uchezwe kwa haki.
Kwa hiyo tunaokota.
Ngoja tulia taratibu. Mpira uchezwe kwa haki. Mnasikitika? Ngoja Simba, ngoja.
Watu wamekaa kukusubiria hapa.
Sasa hapa ndo mmechomoa sasa temino. Nataka niwaambie ukweli. Nataka niwaambie huu mpira jamani haujachezwa tu ndani ya wachezaji ndani ya dakika 90. Huu mpira umechezwa nje ya uwanja. Hiyo kwanza, twende tukubaliane. Tulia.
Bora kwa mkali Uchebe.
Leo ngoja. Ngoja, lazima niseme hii mechi 100% imechezwa nje ya uwanja. Umenielewa? Kule uwanjani tumeenda kuona abortion.
Lakini narudia tu kauli yako. Ulisema Simba hawezi kupishana na Young Africans ndani ya uwanja.
Na Yanga.
Wewe unaona walikuwa wanapishana na Yanga.
Na wakipata sare.
Walikuwa wanapishana na Yanga.
Sare
Ile sare wamepata kwa haki. Antwende nakuuliza, sare wamepata kwa haki? Siwageuki. Twende tukubaliane. Simba sare wamepata kwa haki? Twende taratibu. Simba wamepata kwa haki? Ngoja twende taratibu. Simba wamepata sare kwa haki?
Si haki.
Si haki.
Wamenyimwa goli lao.
Tulia taratibu, tulia. Tulia. Ukweli uko hivi. Simba walichokifanya kuanzia juzi walianza kuweka
Chebe, hayo mambo ya nje ya uwanja sisi hayatuhusu. Tunachotaka kuhoji ni kwamba ile ahadi uliyoiweka.
Mimi nilisema endapo Simba watapata kwa sare au ushindi uliokuwa wa haki dhidi mbele ya Yanga, mimi waandishi nawapeni hela.
Sare imepatikana haijapatikana?
Umeelewa?
Matokeo.
Hajapata kwa njia halali. Kuna njia ya dhuluma iliyotokea, na ndio maana mimi niko hapa kuthibitisha. Siwakatai. Siwakatai waandishi. Naomba mnielewe, kama ile clip mnayo mka review ile hiyo receipt mkaisoma vizuri, maelezo yangu nimeandika nini? Umenielewa? Niliweka wazi. Endapo Simba atapata haki, yani sare au ushindi wa haki usiokuwa na makando kando, waandishi njooni kwangu niwape 10,000 10,000. Lakini njia iliyotumika Simba kupata sare sio sahihi, na bado mimi niseme, yani wameloga wao, wamefanya kila kitu wao, lakini bado wametoa sare. Yani sare ya uganga, na nyinyi mnataka mpewe. Ngoja nauliza, sare za uganga mnataka mpewe hela? Waandishi mnijibu hapa.
Kwani mechi imeishaje?
Mnataka mpewe sare ya uganga?
Pole pole Uchebe, pole pole.
Mechi imeishaje?
Twende taratibu. Mimi mnijibu hapa. Ndio.
Pole pole Uchebe.
Mechi imeishaje?
Leo unatujibu kwa ukali.
Na mimi nataka niambie hapa, mimi natoa hela. Mniambie hii sare walioipata Simba ya uganga na nyinyi mnataka mpate hela?
Sawa sasa.
Mambo ya uganga sisi
Maada mechi imeisha sare.
Sare.
Tunataka wewe utekeleze ile ahadi.
Sasa shida Simba dhuluma wameifanya.
1, 2, 3.
Ngoja taratibu, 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 taratibu. Yaani hela kwangu si tatizo. Umenielewa? Tatizo lilopo ni hapa. Je, sare ya Simba ya uganga waandishi mnataka mpate hela?
Ndio. Ndio. Kikubwa si sare.
Ngoja kwanza, ya uganga.
Sisi hatujui.
Sare ya uganga.
Sare.
Mnakubaliana?
Chebe, ni
Kikubwa sare.
Ngoja kwanza.
kama ahadi zako.
Sare mimi sikusema ya uganga.
Sisi kikubwa sare.
Mimi nilisema sare ya dakika 90 kweli nginja nginja. Watu wametoa jasho.
Kwani mechi imeishaje Uchebe?
Ngoja kwanza.
Mechi imeishaje?
Simba ngoja jamani, ngoja kwanza. Waandishi uzuri wake nyinyi watu mnapeleka habari za michezo.
Mliona kabla ya mechi kuanza wachezaji wa Simba wamezunguka na vile vikopo vya dawa wamemnyunyizia. Walianza kwenye kibendera na mimi niliripoti.
Na mengine
Wakaenda golini wakafanya. Goli la kule kibendera cha kule walikuwa wanafanya. Wengine wametawanyika huko. Ile michezo mimi taratibu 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 taratibu
Mbona kwa Azam mlifanya? Tunaenda taratibu hapo. Sababu yenyewe kuondoka Azam ilikuwa ni nini?
taratibu.
Usiende kwanza. Kingine na matobo yale mbona mmetoboa?
Yale matobo wametoboa wenyewe. Kila chumba cha nani? Kila chumba kilikuwa cha nani?
Kila cha Simba.
Haya, ngoja kwanza. Chumba cha Simba Yanga tungeendaje kule? Walishakabidhiwa na funguo walikuwa nazo. Sisi tumetoboaje?
Si ndio?
Wametoboa wenyewe. Ila walivyojua kabisa hii tayari TFF na bodi ya ligi wanaenda kutupiga faini ya kutumia ushirikina. Yanga tulisha ripoti hili swala. Na mimi toka juzi nilisema, toka juzi nimewaripotia waandishi. Kama kuna waandishi ambao wakwenda Zanzibar, naomba iwe clear, mimi binafsi nilikuwepo pale na nilikuwepo uwanjani, nilishuhudia yale matukio. Hadi kuna kiongozi wao wa tumbo tumbo mkubwa alienda kuoga ndani ya pitch. Is not right, my friend.
Unayo picha yake?
Ninayo.
Alienda kuoga, tuoneshe basi.
Ninayo. Ninayo. Umenielewa? Mimi ilifika stage tunapambana wana Yanga kuhakikisha haki yetu haipotei. Tukasema do or die, iwe litakalo na liwe. Mpaka jeshi la polisi Zanzibar linakuja kututoa uwanjani. Tunapambana dhidi ya uongozi wa Makolo. Wameng'ang'ana kwenye pitch. Wakati huo marefari wanafanya mazoezi ya mwisho. Mazoezi ya nini?
Marefari hao wanafanya mazoezi ya mwisho.
Marefari Mazoezi ya mwisho kwa mujibu wa kanuni. Si umenielewa? Yanga tumefanya saa 11. Baada hapo uwanja tukakabidhi kwa Simba. Wana haki ya kufanya mazoezi. Wakishamaliza waamuzi wanaingia kufanya mazoezi. Umenielewa? Kujiandaa kwa ajili ya mchezo wa dabi. Viongozi wa Makolo wameng'ang'ana ndani na hawataki mtu yeyote wa Yanga kugusa ile pichi, kwa sababu walikuwa wanajua walichokifanya. Na sisi uzuri wake tulikuwa tumerekodi matukio tunayo. Umenielewa? Na bado niliwaripotia, mliona dumu lile kama la asali na maziwa, eh? So amesema Simba ya asali na maziwa, likaingia lile dumu ndio liloenda kumwogesha baba mmoja wa tumbo tumbo mnene mrefu, kiongozi wa Makolo.
Uchebe, Uamini kwenye ubora wa Simba, bali imani zako wewe ni nje ya uwanja.
Bro, bro, tukubaliane, Simba na Yanga au mpira wetu wa Afrika hakuna 100% ya kiwango.
Lakini
Mila na desturi zinahusika. Huo ndio ukweli. Umenielewa? Huo ndio ukweli, na mimi nadhibitisha hapa. No matter how kama viongozi wangu wa Yanga wataniona nimekosea kuongea. No matter wana Yanga wenzangu wataona kama nimekosea, lakini nitazungumza ukweli kile nilichoshuhudia kwa macho yangu. Mimi nilimfuata chief wa masteward wa Simba, nilienda kuzungumza naye. Kama atanikataa aje front, mimi hapa nitazungumza naye. Nilimfuata na kumhoji, hiki mnachokifanya leo nyinyi, tutavyokuwa mnyi wenyeji, mnavyotupa sisi uwanja, popote mtakapoamua mtaona ni haki na sisi tuyafanye. Ananiuliza mimi, kiongozi wako mkubwa ni yupi, nizungumze naye. Tukiwepo pale Amani, muda huo naozungumza naye inaelekea saa 6, inaelekea saa ngapi? Chief steward, sio kama mnanielewa vizuri. Mimi sizungumzi, sio nimesimuliwa. Ninayezungumza nilikuwepo pale, nimeyashuhudia hayo yote yanafanyika. Umenielewa?
Nakuelewa.
Na ninaenda nashuhudia kwenye benchi. Yale mabenchi yale mawili sinakuwa kushoto na kulia, pameloa na hoji. Kilichokuwa kinatumika hapa ni kitu gani? Mabenchi haya yameloa hapa, pichi imeloa. Mvua haijanyesha, what's wrong?
Sasa Chebe wanakwambia mnaenda gombani, maliza na hilo.
Sikiliza. Ipo hivi. Popote Simba sasa hivi watakapochagua uwanja, wao si wanakuwa wenyeji. Kanuni na sheria zitafuatwa. Sisi tutakabidhiwa uwanja. Walioyafanya leo tutayafanya sisi. Mnakumbuka zile 5-1? Sawa? Si mnakumbuka zile 5-1? 5-1 nani alikuwa mwenyeji?
Yeye Simba.
Eh?
Yeye.
Na waahidi Na nawaambieni,
Awe ahadi zako za uongo.
Subiri.
Ahadi zako za uongo.
Wewe sikiliza, wewe subiri. Nawaambieni hili jambo.
Ahadi zako za uongo.
Tulia.
Kama za kweli tupe sasa ulichotuahidi.
Tulia, tulia. Wewe tayari nimeshajua uko wapi. Umenielewa? Nawaambieni ile historia ya 5-1 inaenda kujirudia. Si anakuwa mwenyeji uwanja nitakabidhiwa mimi. Yaliyofanyika juzi, nani mwenye goli 5 mnajua ni nani mpaka sasa?
Bado
Nawaambieni na narudia tena, walioyafanya leo nasi tutaenda kuyafanya tukiwa wageni waalikwa ndani ya Simba.
Uchebe, shukrani.
Wachague uwanja wote.